Usajili wa wanachama, mheshimiwa mwandishi, Simba sasa hivi haupo. Mashine ya kusajilia wanachama iko ndani kwa Mangungu. Ndio ukweli uko hivyo. Huyu mzee anajiita yeye ni mjumbe wa katiba, anasema aliyozuia usajili wa wanachama ni Mo. I say. Yani sijui hawa watu ni wako namna gani yani. Yani nashindwa hata kuelewa kabisa. Usajili wa wanachama ni faida na ndio maendeleo ya klabu ya chama cha ya klabu ya Simba.
Nasema miaka 7 sasa.
Hatuna usajili wa wanachama. Kama unakosa kusajili wanachama wapya kwa na klabu kama ya Simba ambayo inaendeshwa na wanachama wenyewe, hiyo klabu inapiga hatua?
Anadai Ahmed Ally kwamba imekuwa.
Imekuwa na nini wakati wewe msingi wako ni shilingi 20,000, biashara yenyewe unayekwenda kununua ni shilingi 8,000. Kila siku unanunua biashara shilingi 8,000, hiyo biashara inakuwa? Msingi ni 20,000, biashara unanunua shilingi 8,000. Hii shilingi 12,000 umeifungia ndani, hii biashara itakuwa? Huyu asitetee siasa za kijinga tu. Hizi ni siasa za kijinga, ni siasa za kutumwa. Unajua hao ni watu ambao wamewekewa engo, alafu waanze kutetea yale maslahi yao walionayo. Ahmed sasa hivi huwezi kumwambia chochote juu ya kutetea maslahi yake pale Simba. Anahisi labda Farhan anaweza kuja kuchukua nafasi yake. Sio malengo ya Farhan. Farhan anazungumzia uhalisia wa Simba, anazungumzia reality ya Simba ili itoke pale ilipo. Na sisi sasa hivi tuna wakati mgumu. Simba haiwezi kukua kwa miaka 4 kukosa ubingwa. Haya ndio mafanikio ya Simba kukua. Simba haiwezi kukua kwa miaka 7 kuto kusajili wanachama. Hii ndio miaka 4, yani ndio kukua kwa Simba huku. Simba haiwezi kukua kuishi bila mkurugenzi wa wanachama. Mkurugenzi wa wanachama Simba alishapitishwa, ulishafanyika usaili na alishapatikana. Lakini ule uwezo wa mkurugenzi wa wanachama, kwa maana ile mipango mikakati yake alipowafikishia viongozi wa klabu, ndio iliyosababisha mpaka leo asitangazwe. Na ni kweli unapokuwa na watu wenye vision na mission, anapokuletea mpango kazi, anakuambia kwamba ili tuweze kuendelea tupate mashabiki wengi na wanachama wengi, huu mpango usiendelee kubaki kwenye hizi benki tu. Hivi wanachama wote yani mashabiki wote wa Simba wanaweza kwenda kufungua akaunti ya benki? Wanachama wako Kimara Misale huko kwetu, wanachama wako Visiga huko kwa Mzee Juma Salumu, wana uwezo kwenda kufungua akaunti ya benki? Kuna mashabiki wako kule wanataka kuchukua makadi ya washabiki wa Simba. Hawa watu wanaweza kwenda kufungua akaunti ya nani benki, labda CRDB au NMB. Lakini kama ukiwa mpango mkakati upo kwenye klabu, wanatoka wawakilishi wa klabu wanakwenda kila engo ya nchi. Ha? Kama tunavyoweza kuona sasa hivi, mfano tunavyoweza kuona Tigo, labda tunaweza kuona labda Airtel, mitandao ya kijamii ambayo inakwenda kila engo ya nchi kwenda kupeleka, kusajili wafuasi wa matumizi ya laini zao. Leo Simba ingekwenda katika mfumo kama huo, usajili wa wanachama na usajili wa mashabiki, sio? Ungekuwa na mashabiki wangapi Simba? Ingekuwa inaingiza kiasi gani kwa ile shilingi 10,000 10,000 kwa kila mshabiki? Kiasi gani ingekuwa imeshaingia kwenye klabu? Mtu tu anachukua hiyo mashine anafungia ndani kwake. Mtu anakwambia Brother, mashine siko nyumbani kwake yule sasa hivi anaanza anapiga hesabu ya kuku wake anaofuga.
Kwa hakika amefungia kweli? Kwa minajili gani kwa mashine
Kwa maslahi yake binafsi, kwa sababu alimeletwa pale sio kwa ajili ya Simba.
Mashine iwe chumbani.
Niko chumbani kwake, muache sasa, pengine labda pengine anachezea kamari. Leo unapopata mkurugenzi mwenye maono kama hayo, unakataa kumuidhinisha ili aendeshe klabu. Malengo yako ni nini? Malengo yako klabu iendelee kubaki. Na nikupe siri moja ambayo labda pengine unaweza ukawa hujaijua. Wale yani mfumo wa uendeshaji wa ukusanyaji wanachama wa Yanga sasa hivi, ule mfumo umepewa mpango kazi na watu wa Simba. Kama vile unavyoona huu mpango kazi wa media, wa vyombo vya habari, kwamba kudominate vyombo vya habari Yanga na kuishambulia Simba kwa namna moja ama nyingine, si mpango ambao amewapelekea Haji Manara. Kwa hiyo sio kwamba Simba hakuna watu wenye uwezo, wapo, lakini wanachoshwa au wamefinyangwa na uongozi ulioko madarakani ambao hauhitaji maendeleo ya Simba, na wale wako pale kwa ajili ya maslahi ya Yanga.
Ili tuijue kwamba Simba inakuwa, ni lazima ipige hatua zipi ambazo wewe unakosoa kwamba Simba haikui?
Umeuliza swali zuri sana, kwa sababu kwanza ni klabu ya wanachama, inapaswa iongeze idadi ya wanachama. Huko ndio kukua kwa Simba, kwa sababu msingi wa Simba ni wanachama. Na ili uweze kupata hawa wanachama si lazima uwasajili. Sasa wewe husajili. Yaani wewe ukitaka upate uvune gunia 20 Ni kulima zile zile heka zako mbili, au unapaswa uongeze heka mbili, uongeze nyingine mbili? Kwa sababu heka zako mbili zinatoa gunia 10. Ili upate 20, hizo gunia 20 unazozitaka unatakiwa uongeze hizo heka, ongeza mbili nyingine upate 20. Lakini unatakaje upate yani magunia 20 kwenye heka mbili unazolima ambazo zinatoa gunia 10? Yaani Simba hapa itatokaje hapa? Yaani itapataje maendeleo? Kama wao leo wanaweza kulalamika kwamba Mo anasema yeye anatoa fedha, sijui hatoi, wanamlalamikia hivyo, si ndio? Sasa msingi wa Simba si wanachama? Mbona wao hawaongezi idadi ya wanachama ili tusiwajue kwamba wao ni maadui? Anakuja mtu mwenye uwezo wa ajabu kabisa kama huyu mtu anaitwa Issa Masudi. Ni mtu wa ajabu kabisa yule mzee, maskini ya Mungu. Afu anajiita kabisa, yani hata aibu haoni. Nadhani hakufanya tafakuri kwa kina. Nadhani uwezo wa kufikiri sasa, kwa sababu naye mtu wangu mtu mzima yule unashuka. Wewe unajihitaje mjumbe wa katiba? Katiba ambayo kesho na kesho kutwa unaenda kulalamika kwamba haimpi nguvu mwenyekiti. Anakuja kutudanganya sisi eti kwamba mwenye hayo mamlaka ya kusajili hao wanachama ni Mohamed, ni rais wa klabu. Simba katika katiba yake ina rais. Kwenye mfumo wa uendeshaji wa Simba kuna rais? Wewe uone yule mzee kama yani kakanyaga kitambaa mvinyo? Na uone kwamba yule mzee yani analishwa maneno ambayo hajui hata kuja kuyapangilia. Sasa shida kwanza tulio nayo ni moja. Hawa wazee wanaotumika hawajui hata wanachokuja kukisema. Hawajui. Kuna mzee mwingine anazungumza kwamba oh, hii timu huyu Mohamed sisi tumempokea na kweli kaongea speech nzuri, inabidi atusajilie wachezaji, lakini Mohamed asituletee ndugu zake kwenye Simba. Wewe unaona huyu mzee naye yuko sawa sawa kweli? Yaani mzee Hazin Dewji asiwe Simba. Kabla Mohamed hajakuwa mzee Hazin Dewji yuko Simba. Mzee Hazin Dewji kaja jana kwenye Simba. Kwa hiyo yule anapanga utaratibu, yule mzee anapanga utaratibu kwamba mimi nikiwa Simba mwanangu asiwe Simba. Au hatupaswi wote kuingia Simba. Ndio hivyo, ndio utaratibu uko hivyo. Sisi tunaona hapa watu ambao wameanzisha hivi vilabu au wamevisimamia, waasisi wa hivi vilabu, watoto zao wako humo ndani. Mbona halalamiki kwamba Jakaya alikuwa rais, mkewe waziri, nani mkewe mbunge, mtoto wake waziri? Mbona hasemi hivi? Hivi huyu mzee anajielewa kweli? Unapokuwa na watu wa namna kama hii ya watu sifinyu kabisa hawa, hii klabu itasonga mbele. Ndio wazee tunaotegemea wale, labda siku inapotokea tatizo kama sisi vijana wao tunapokwenda hivi, yani labda kama tunakosea, wale ndio waje watushauri. Haya, kama washauri wenyewe ndio wako vile. Hii klabu kweli sina mtihani mkubwa. Wale washauri ambao tunawategemea ndio wako vile. Huu si mtihani kwa hii klabu. Sasa hatuwezi kuwa na mtu kama Issa Masudi anajiita yeye mjumbe. Mjumbe wa katiba. Katiba ambayo mpaka leo haijatupa muongozo wa kile tulichokuwa tukikihitaji. Anasimama CPA anasema, oh, hii katiba imetubana kwamba ukichukua Simba inatakiwa ichukue mali zake iende ikawekeze kwenye kampuni. Lakini hizi mali zinasimamiwa na bodi ya wadhamini. Leo ikivunjwa bodi ya wadhamini maanake Simba inakuwa inafutwa kabisa. Huyu Issa Masudi alienda kubadili katiba kwa sababu zipi? Kama ndani yake au kumbe hawa walikuja kutudanganya ule mfumo wa kutuambia kwamba wamebadilisha katiba iende kwenye mabadiliko, kumbe walikuwa waongo. Kama ndani yake kuna hichi kipengele ambacho amekisema CPA hichi kwamba hii katiba haiwezi kubadilika kwa sababu kuna bodi. Kwa hiyo ukitoa hizi mali kuziweka katika kampuni, maana hii bodi imekufa na hii timu itafutwa. Kwa hiyo Issa Masudi katika hili yeye anafahamu mzuri. Kwa hiyo huyu mzee ina haja sasa ya kukaa na kumsikiliza kwamba anachoshauri kina maana. Ipo, hiyo haja ipo. Kama hawa watu wawili wenyewe tena hawa kina CPA ndio wamemtuma huyu Issa Masudi. Kama hawa watu wawili wenyewe hawajui wanachokizungumza, wewe uone kwamba tunachokisema kwamba huu uongozi ambao tumeuchagua sasa hivi unaotokana na Isa 51 za wanachama kwamba tumechagua maziro, uone hilo? Kwa kuna wakati watu wanaposema kuna vitu vinajivuta vyenyewe. Tafsiri ya hili neno au tafsiri ya hawa watu wawili ni pale tunaposema uongo mwingi unashindwa na ukweli kidogo. Yaani wewe utadanganya miaka kibao lakini ukweli siku utabainika siku hii moja. Sasa hapa udhaifu wa hawa watu hawa kwenye kutokujielewa. CPA anakuja anazungumza hizi, anakuja huyu mjumbe wa katiba, na mwenyewe anajiita mjumbe wa katiba, anasema kwamba hii katiba kweli ina mapungufu, lakini hapa wakulaumiwa juu ya kusajili wanachama ni Mo. Mo unamlaumu katika engo gani? Wakati Simba Mo ilimuita kama mwekezaji. Ilimuita tu kama mwekezaji. Wabadilishaji wa katiba ili Mo aingie walikuwa kina nani? Si Simba wenyewe ndio hao kina Issa Masudi. Sasa kama walikwenda kubadilisha katiba ambayo imemleta Mo mle ndani na ikampa hayo mamlaka, nani alaumiwe? Sio hao kina Issa Masudi?
Ina maana hawa watu wametengeneza mfumo wa wizi pale Simba. Kwa hiyo Issa Masudi anachokifanya sasa hivi sio kwa bahati mbaya, anakijua. Na kama anakijua, ima kwa uelewa wake umeishia pale, au hakijui kwa sababu uelewa wake ndio ule. Kwa sisi kama tunaposema tunazungumzia vitu ambavyo tunaviona, na wanaposema tunajua wanachokizungumza na kilichopo ni vitu viwili tofauti. Ahmedi, unapomjibu Farhani majibu ya namna kama ile kwamba bwana sisi tumemaliza wa pili, tena tumeshindwa kwa mechi moja ya mwisho. Simba imeletwa kwa ajili ya kushindwa mechi ya mwisho? Yaani ipo pale kwa ajili ya kushindwa mechi ya mwisho? Ni kweli? Yaani Simba ije ikose ubingwa kwa mechi ya mwisho. Imekosa, wametukosesha.
Ukomavu wa ligi kuu ilivyokuwa.
Ukomavu wa nini?
Ligi kuu.
Ligi kuu. Kwa hiyo unataka kwa tunakubaliana mimi na wewe sasa na wao kwamba Simba haijakomaa. Wewe unakubali hilo?
Ndio Ahmed Ally anavyodai.
Sasa wewe ndo unapokuwa na msemaji wa namna kama hii, naye anapoanza kujiingiza kwenye shimo ambalo halimuhusu, atazikiwa humo humo na yeye. Kwa sababu wenzake, yani siku zote nungunungu huwa hafatu kwenye mshimo wake. Wewe choma moto nje huko kwenye tundu ya shimo, atatoka mwenyewe kule upande wa pili. Yeye anajiingiza humo, anafuata nini? Watu wanaomheshimu aendelee kujiheshimu na yeye. Yaani kwa sababu ili uheshimiwe lazima wewe ujiheshimu. Anapomjibu Farhan kama hivi, asidhani itaishia huko, sisi tunazipata hizi taarifa. Si ndio? Leo hawezi kuja kutuambia eti timu hii imeimprove. Timu imeimprove miaka 4 haina ubingwa, unasema imeimprove. Imeimprove nini sasa? Kwani anapotuzungumzia shirikisho imefika finali. Msimu wa mwaka juzi Yanga imeishia wapi? Yanga iliishia wapi? Sio finali. Mwaka jana walifuzu hata kuingia nani robo kwenye klabu bingwa. Hawakuingia eh?
Simba pia inaweza karudi nyuma
kwa kiasi kikubwa. Kwani haikurudi nyuma? Si kutoka kuchukua makombe mara 4 mfululizo, leo hatuna hata kombe moja, hata la kuku hatuna. Sasa kurudi nyuma huko anatuambia imeimprove nini sasa hapo? Yaani unatoka kuwa wewe umetoka kudominate makombe yote, alafu unakosa yote misimu yote minne na unafungwa na huyo mshindani wako mara zote. Yanga kaka ilikuwa inaongozwa na Zahera pale. Afu miongoni mwa signature ni Ibrahim Ajibu. Wanatembeza bakuli. Simba ilimfunga Yanga mara 4. Ilimfunga hata mfululizo. Kwa maana huo ni mwiko wa hivi vilabu. Sasa wale wamekaa pale kwa ajili ya kupiga dili. Sawa eh? Sasa Ahmed aachane na hayo mambo. Yeye aendelee na shughuli zake sasa kuwatambia wasemaji wenzio, hoi gari nikiuza na kununulia, wanawanunulia magari wasemaji wote. Ina maana kumbe anauza klabu yetu kwa sababu ya kununulia magari, yani ananunua gari ya gharama kubwa ili awatambie wasemaji wenzie, sio? Sasa hatutaki kwenda huko. Huko sio sehemu sahihi. Tunamheshimu na tunaheshimu pia kazi yake. Tunamheshimu na tunaheshimu kazi yake. Wao wanatakiwa waje wajibu hoja tunazoziweka mezani.